Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nanifahamu eh? Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Msiko, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Hebu kwanza tupeane nafasi kwa ajili ya tahadhari ya ugonjwa wa corona. Na nyinyi mtakuwa nikizungumza na ninyi madereva, nikizungumzia swala la ajali, kwamba hatutaki ajali Tanzania, hatutaki Watanzania wafe au wajeruhiwe kutokana na ajali za barabarani. Hili nimekuwa nikilisema sana. Tumetoa elimu ya kutosha na tumechukua hatua, lakini bado inaonekana kwamba kuna madereva wengine bado hawataki kubadilika. Swala la mwendo kasi nimekuwa nikilieleza kwamba ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na kuovertake ovyo, vitendo ambavyo vimekuwa vikitusababishia ajali mbaya, watu wengi wanakufa na watu wengi wanajeruhiwa, ikiwa ni pamoja na kutojali au kutosimama kwenye alama na michoro ya barabarani. Haya nimekuwa nikiyasema kwa uchungu na kwa msisitizo mkubwa sana. Madereva wengi wamebadilika, lakini bado wapo wachache ambao hawataki kubadilika. Na katika kuchukua hatua sasa, mwezi wa 3 mwaka huu tumefungia madereva 5 wa kampuni mbalimbali za mabasi. Mwezi wa 4 tumefungia madereva 6 wa kampuni mbalimbali za mabasi. Lakini hii yote ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti mwendo kasi, hasa upande wa mabasi. Pamoja na hatua hizi zote tunazochukua, lakini bado kuna madereva ambao wanaendelea kuleta mchezo barabarani. Kwa mfano juzi, kupitia media au mitandao, nyinyi ni mashahidi, eneo hili la Igumbilo hili hapa ukiliona ni eneo la makazi ya watu hapa, lakini madereva wamekuja hapa wanafukuzana, wanaendesha kwa mwendo wa hatari, tungepata maafa makubwa sana. Hebu iko wapi ile nani? Hata niwaonyeshe ile nani wanavyokimbizana hapa yakihamasishwa na huyu mpiga video huyu. Naona mmeziona eh? Sasa hii hali ni nzuri kweli jamani? Hii hali ni nzuri? Hapa kuna usalama wa watu hapa. Umeona? Wakihamasishwa na huyu mchukua video huyu. Lakini hii yote imekuja kwa sababu madereva wa kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya mmeanzisha kitu kinaitwa kubeti. Mnabeti ni gari gani litakao kuwa la kwanza kupita. Sasa nasema huu mchezo wa kubeti ufe. Yaani atakayejihusisha na huu mchezo, yani tamnyakua kweli kweli. Huwezi kubeti maisha ya watu. Nendeni mkabeti kule kwenye mipira, sio kubeti barabarani. Ni hatari sana, ni hatari sana. Huu mchezo usifanyike kabisa, ni marufuku. Tumewahi kupoteza Watanzania 30. Nakumbuka basi la kampuni ya City Boy, wao wanaendesha barabarani kusalimiana, wanapishana, mwisho wakaja wakagongana uso kwa uso, tukapoteza Watanzania 30 pale. Sasa mnataka tena kuturudisha huko. Sasa mmeanza tena kubeti. Sasa nasema hili nitalikomesha. Hili nitafanya nini? Nitalikomesha. Na niwaambie madereva mwache. Mwache kabisa. Huyu hapa. Kwenye hiyo klipu mlioiona hii. Nyanyua na mikono wakuone.
Kwenye hiyo klipu mlioiona, huyu ndiye alikuwa dereva wa basi la Rungwe. Huyu ndiye alikuwa anaipita Happy Nation, na mbele kulikuwa na lori linakuja. Yule dereva wa lori alitumia udereva wa kujihami, akapunguza mwendo, ndio huyu sasa akapata nafasi ya kufanya nini? Ya kupita. Lakini walikuwa gongani uso kwa uso. Huyu hapa nasema tayari yuko mbaroni huyu, na kwa kutumia kifungu cha 114 kidogo F cha sheria yetu ya usalama barabarani, huyu atakaa.